Cooked out in the boardrooms.
Kwingineko, mtazamaji, mwaka mmoja tu baada ya serikali ya kaunti ya Kiambu kufungua vituo vya kuwasaidia watu wanaotumia dawa za kulevya, ripoti iliyotolewa na shirika la kimataifa lisilo la kiserikali kutoka Ubelgiji, Médecins Sans Frontières, imebaini kuwa mafanikio makubwa katika juhudi hizo. Ripoti hiyo imeonyesha kuwa kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni vya watumiaji wa sindano za dawa kimeshuka kutoka asilimia 19 hadi asilimia 9.1. Ripoti hiyo imetolewa na MSF kupitia kwa aliyekuwa msimamizi wa mradi huo katika kaunti ya Kiambu, Angela Thiongo, ambaye amesema kuwa imeandaliwa kwa kina ili kusaidia serikali ya kaunti kuendeleza mradi huo licha ya changamoto zilizopo. Kauli hiyo inaungwa mkono na meneja wa mpango wa kitaifa wa kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi kupitia sindano kutoka NACC, John Mbao, ambaye amesifu ushirikiano wa MSF na kaunti ya Kiambu kama mfano wa kuigwa katika maeneo mengine ya nchi.
We have a MAT guideline, methadone dispensing guideline, that guides on to how this client, when he's moved from the den, is able to receive MAT, the dosages, all aspects that come along with that client receiving services. We also have a MAT SOP that speaks into how we manage this client, just to ensure that as we are managing them, then we are also taking to the best interest of even the healthcare workers who are working those clinics.
What we recommend is that such programs should continue running to be able to support patients to be able to support people who use drugs to continue accessing services and to be able to decentralize further. We need to take the services closer to the people because the medication that is given is a daily dose, and because we also want to socially reintegrate the patients, they cannot come to the clinic every day and continue with their lives. They need to go back to school, they need to find jobs, they need to re-engage back to the community.
We have tapped into the support by LVCT to try to follow up and even recruit drug users from the dens, because as a county, we had not employed initially people to deal with the drug users at their dens. But it's an eye-opener. It's something we are working together with LVCT before they also transition out as a county to ensure sustainability of the program. We have to recruit and establish that scheme of service.